Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimeulizwa kuhusiana na ndoto ya maji. Inshallah nami nikaona nilete klipu fupi kwa uchache sana atakayezungumzia ndoto ya maji. Ndoto ya maji katika ndoto, mtu kaota maji. Mufasiri wa ndoto kama Ibn Sirin anasema innahu man raa annahu yahmilu almaa fil hulmi, yule atakayeona katika ndoto kwamba amebeba maji, fadhalika yadulu ala zawaji alqaribin kana aziban, basi hiyo inajulisha kwamba mtu huyo atapata ndoa hivi karibuni, endapo kama aliota ndoto hii ni mtu mwenye yupo katika anatamani kuoa au ni kijana ambaye hajaoa au hajaolewa, basi ni dalili ya kuthibitisha kwamba ndoa ipo karibuni akiona amebeba maji katika ndoto. Anasema wa malin wa firin wa in kana faqira, lakini pia inajulisha ndoto ya maji kwa mtu aliota amebeba maji, inajulisha pia kwamba atapata riski au mali kwa kupitia mipango yake ikiwa mtu huyu ni fakiri. Wayara Ibn Sirin anna ightisala bilma albarid fi lmanami, na anaona pia Ibn Sirin kwamba na tafsiri mwenye kuota kuwa anajiosha au anakoga kwa maji ya baridi katika ndoto, yadulu ala qadai dini wa shifaa min almaradhi wa tauba wal khuruji min asijni wal aman, inajulisha juu ya kupona kwa maradhi yanayomsumbua au kukidhiwa kwa haja fulani ya kidini ambayo yeye alikuwa anahitaji, au pia kupokelewa kwa tauba yake au kumrejea Mwenyezi Mungu mtu huyu, kwamba kama yuko ni mtu asi, mtu anafanya baadhi ya mambo, basi akiota hivi, basi ni dalili ya kwamba ataweza kumrejea Mwenyezi Mungu hivi karibuni. Au kama ni toba alifanya, basi toba yake imekubaliwa, au ni dua aliomba, basi Mungu atamjibu. Lakini pia kama mfungwa akiota ndoto hii, basi ajue kwamba muda si mrefu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kumtoa katika kifungo. Lakini kadhalika akiota ndoto hii mtu ambaye ana mashaka, anaishi kwa taabu, hana amani, ajue kwamba soon as possible Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia ataweza kupata amani. Lakini pia vipi kama mtu atakuwa ameota amekunywa maji? Wayahsabu Ibn Sirin, ya anaendelea kutafsiri mfasiri wa ndoto huyu Ibn Sirin, fa inna shurba al-ma fi al-adhb al-kathir fi al-manami yadulu ala tayyib al-aish wa tul al-umri, wa in min shurbihi min an-nahri nala min rajulin halihi bayna ar-rijali kahali dhalika an-nahri bayna al-anhari, wa man sharabahu min al-bahri yanalu mala min al-hakim. Amma man ra'a annahu yasqi bustanan fathumira bil-bustan fadhalika yani rizqahu bil amwali wal awlad. Yani yule ambaye atakayekuwa ameota ndoto ya kwamba ana kiu na anakunywa maji ya kutosha tu, yadulu ala tayyibil aish, basi wa tulil umri, basi ndoto ile itakuwa inamaanisha juu ya maisha mazuri atakayeweza kuyapata, lakini pia kadhalika umri uliokuwa mrefu. Lakini atakayeota amekunywa maji katika mto, basi kadhalika maisha yake yatakuwa hivyo hivyo, ni kwamba yatakuwa maisha faraja na kupata vitu vingi kama vile maji mengi yanavyopita katika mto. Atakayeota na kunywa maji lakini katika bahari, basi hiyo inamaanisha ya kwamba anaweza kupata mali au riski, lakini kutoka kwa viongozi au watu wakubwa, hakim, kutoka kwa watu wakubwa. Lakini pia atakayeota ananyeshea bustani, yani ama man raa annahu yasqi bustanan fathumira albustan, ananyeshea maji katika bustani alafu mara matunda yakapendeza yakaota katika bustani ile, fadhalika yani rizquhu bil amwali wal auladi, yani mtu huyo Mwenyezi Mungu atamwepeseshia kupata riziki zake katika mali na sengine pia watoto. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji, izingatiwe kwamba ndoto ya maji zipo nyingi sana, na hizi inategemeana na wewe mwenyewe ambaye umeota. Je, umeotaje hiyo ndoto? Wakati fulani tafsiri inaweza kutofautiana kwa kuzingatia aliyeota ni nani na ni mtu wa aina gani na kwake namuhusu nini. Kwa mfano pia maji hayo hayo, lakini ukiota mafuriko, upo kwenye mafuriko, ni dalili ya kuwa ni balaa fulani ambalo lipo. Ukiota wewe ndo unazama kwenye mafuriko, ni dalili ya wewe kuzama katika balaa fulani. Ukiota mtaa fulani ndo mafuriko yamejaa, ujue katika ule mtaa kuna balaa fulani. Kwa hivyo hii inategemeana na wewe mwenyewe ni mtu wa aina gani na umeota ndoto gani, na si ndoto ya maji, ndoto zingine. Nimalizie kusema kwamba ili kupata tafsiri nyingi za ndoto kutoka hapa, hakikisha una subscribe kama unatufuatilia kupitia YouTube na tufollow kama unatufuatilia kupitia akaunti ya TikTok. Izingatiwe kitu kimoja, mpenzi msikilizaji, ndoto zote unazotaka tafsiri zake angalia mtandaoni, hapa tunatupa katika akaunti zetu, lakini ukija private ujue hiyo kwangu ni kazi. Usishangae kukwambia lazima ulipie shilingi 6,000 ndio upate kutafsiriwa ndoto zako, maana hiyo kwangu itakuwa ni kazi utakaponifuata inbox. Namba yangu ya simu ni 0.